Kishamaliza hapa sasa, unaona hii ya kugeuzia hatuigongi uzi. Kwa hiyo tunachukua hii tunaichapa uzi ulionyoka kabisa. Namna hiyo. Alafu sasa hii inakuja inafunika hivi. Tutaenda kunyosha hapo, tutaenda kunyosha hapo. Tukishatoka kwenda kunyosha hapo, tunakuja sasa tunatengeneza mfuko wetu hapa. Mfuko wetu tutatengeneza strips mbili ambazo zitaenda kukutana katikati na kutengeneza structure fulani, stripe moja. Tutatengeneza strips mbili ambazo tutaenda kuzikutanisha katikati ili tupate strip moja yenye muonekano. Twende uone hapa. Kwa hiyo tutatengeneza robo hapa kwanza, au pasi moja, tufanye hii pasi moja. Huku pia tutafanya hivyo hivyo. Tukishamaliza hapo, tutaweka mark, tutaweka alama hapa, hapa tutaweka alama sawa. Tukishaweka alama hapa, hii strips moja tutaipima ina robo. Kwa kutoka hapo hadi sehemu nyingine tutapima robo. Tutaweka alama pia, na kutoka huko hadi huku tutaweka robo, tutaweka alama pia. Kwa tukishaweka alama pia, tutaanzia hapo kwenye hiyo alama tuliyoweka ya robo, tutapiga strips nyingine ya upande mwingine. Kama hivi. Kwa hiyo hizi ni strips mbili, hii itanyosha kuja hivi na hii itanyosha kuja hivi. Kwa hiyo utakuwa na strips moja pana ambayo ina muonekano katikati. Umeelewa? Kwa hiyo tukishamaliza kufanya hivyo, hii pia tutafanya kama tulivyofanya.
Namna hiyo. Kwa hiyo sasa twende tukanyoshe chap. Kwa hiyo hapo tunaenda kunyosha hivi, hii unanyosha hii, unanyosha hii, na hii unanyosha hivi, hapo tunarudi chap. Sasa baada ya kuwa tumenyosha hivi, umeona inapokuwa, umeelewa hapo? Baada ya kuwa tumenyosha hivi, sasa tunakuja tunaweka hii hapa, umeona hii inahakikisha imekaa katikati hivi namna hiyo. Kwa hiyo sasa hii tunaishonea kwa namna hii, umeona, kwa namna hii. Umeona kitu ambacho natakiwa kufanya namna hiyo. Kwa hiyo unazingatia ule uzi fulani hivi, yani unanyoka, unanyoka nakuwa namna hiyo. Kwa hiyo hii nayo hii utafanya kama ulivyofanya hii, kirahisi tu. Sasa baada ya kuwa tumemaliza kuweka ile yoke yetu huku, tunakuja kuiunganisha sasa yoke na kitambaa cha vya mbele vile kama hivi, tunabinua hivi, alafu tunashika na hii hapa, tunafanya kugeuzia hapa ili tusiwe na uchafu begani hapa, tusiwe na uchafu begani namna hii. Ukimaliza hapo, unakuja na upande mwingine unafanya the same.
Ukishamaliza hapo, kitu unachotakiwa kuhakikisha ni kabla hujagonga uzi hapa, utaweka kwenye cherehani yako hapa katikati ni hapa, hiki utaweka katikati, utahakikisha kwamba je, hii vitu vyangu viko vizuri. Kwa hiyo kumbe vitu viko vizuri, shingo yetu iko vizuri hapo, na huko shingo yetu iko vizuri. Yes, namna hiyo. Katikati ni hapa, kwa hiyo itakuja itafunga vishikizo hapa, kwa hiyo pako vizuri. Kwa hiyo kama pako vizuri, tutagonga uzi wetu wa show hapa na hapa uzi wetu wa show. Namna hiyo. Kwa hiyo tunaweza kwenda kunyoosha sasa. Tunaweza kwenda kunyoosha pia na akili timamu. Sasa baada ya kuwa tumemaliza kushona hii, tunakuja kutengeneza mfuko wetu sasa. Raundi zetu tutatumia pattern hii hapa ambayo tushaitengeneza ili tutengenezee raundi vizuri. Sawa? Na wewe unaweza kutengeneza ya maboksi ya nini, ni wewe tu ambapo utaamua kutengeneza ili tu kuletee raundi nzuri kwa chini. Kwa hiyo tutashona huku, tutashona huku, tutashona pia na huku. Kwa hiyo tukishamaliza huku, tutakuja kukunja huku chini. Kwa hiyo najitahidi naikusanya fresh kabisa.